Akizungumza katika shamra shamra kuelekea siku ya mwani duniani, amesema kuwa zao hilo limekuwa na tija katika jamii yenye masuala ya biashara na kwamba serikali itajitahidi kuwawezesha wakulima wake. Amesema zao la mwani lina mchango mkubwa kwa biashara katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa taifa kwa ujumla. Amefahamisha kuwa serikali ina mpango wa kutoa elimu ya kilimo kupitia wataalamu na kutafuta njia ya kuwapatia soko la nje na ndani ya nchi.
Lengo la mdahalo huu ni kutathmini na kuchambua kwa kina sekta ya mwani na kuangalia fursa zilizopo ili kuendeleza sekta hii. Kwa hivyo, ndugu washiriki, naomba nianze kutoa pongezi pekee kwa wanachama Kongani la Mwani Zanzibar na taasisi ya Milele Zanzibar Foundation kwa maamuzi yao ya busara ya kuanzisha kwa mara ya kwanza mdahalo uliosheheni wataalamu na wadau wa sekta mbalimbali kwa lengo la kuisaidia serikali katika kuongeza thamani ya zao la mwani ambalo lina mchango mkubwa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Hivyo amewataka wakulima hao kujitahidi na kwamba wizara itahakikisha bei ya zao hilo inaimarika na kuwanufaisha wakulima hao.
Hivyo kuna haja sisi wote tuzidi kuwa na hamasa zaidi ya kuwa tunafanya mambo muhimu ya kuona zao hili linaendelezwa, lakini pia linawafaidisha watu wetu walio wengi, hasa katika dhana yote nzima ya kupiga vita umaskini na kuwawezesha wananchi wetu, hasa wakiwa wakina mama na vijana.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia masuala ya mazingira, Dr. Islam Seif amesema licha ya zao hilo kukabiliwa na matatizo, lakini wizara itajitahidi kuimarisha zao hilo kwa kiwango kikubwa.
Mchangiaji hapa alisema lazima tuangalie utafiti tufanye katika masoko. Hii muhimu sana. Wakati huo tunafanya katika technique za I mean farming technique, lakini wakati huo lazima tuangalie soko, kwa sababu ili soko.
Nikiripoti habari za biashara na uchumi, Mtumwa Saidi wa ZBC.